Mtaani kwangu kanalani kanawambia kinatupakishe mwe, kanawambia watoto wangu wangekuwa wanaamua pa kuzaliwa, mimi ningechagua baba yenu ndio awe baba. Baba yake ziapunga ziamwelela zimefyatuka hana akili, anawaza mamalaya. Okoka, Yesu akupe akili. Okoka, Yesu akupe akili. Ninyi wanaume acheni ujinga, wanawake wote ni sawa. Awe na lishampela nyuma ni mwanamke, anyoke kama nguzo ni mwanamke, awe na matiti kama maboga ni mwanamke, awe na matiti kama malimao ni mwanamke. Acha ushamba, nyoka na mke wako, acha ushamba. Piga makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya! Umekuwa maskini wa fikra, akili yako mbovu. Unaacha kulea mke wako, unalea wanawake wenzio vilabuni. Huna adabu. Ulivyokaa utafikiri mtu mwenyewe masikio utafikiri dirisha la Azamu. Ndani chenga tupu, hamna kinachoingia. Nasema na wewe malaya, nasema na wewe unahangaika na wake wa nje, umeacha mke wako. Tulia na mke wako, nyama ni ile ile, tofauti ni bucha tu. Shamba mkubwa wewe. Unaniangalia utafikiri zimo, kumbe ziapunga. Ulivyokaa utafikiri mtu, kumbe opris. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hukumuni mnavyoweza kuhukumu, lakini sisi Paulo, Yohana na Petro hatutaacha kueleza hizi habari, maana kwa hizi habari tumeona mamalaya wanasarenda kwa Yesu. Kwa hizi habari tumeona wenye mitala wanasarenda kwa Yesu. Kwa hizi habari tumeona waliofungwa wanafunguliwa. Sarenda kwa Yesu ni salama yako. Acha umalaya, acha dhambi, acha uchawi, acha ulevi, sarenda kwa Yesu. Piga makofi mazuri. Haleluya. Tunakwambia okoka, umeng'ang'ania makomoni. Makomoni unang'ang'ania, na unajifanya mjanja. Uzuri anayekuhubiri hamna pombe hajanywa. Ukiniangalia mdomo wangu ulishaathirika kwa ajili ya pombe. Hakuna pombe sijanywa. Sijui ulaka, kamati ya chini, ulanzi, bia za namna zote nimekunywa. Uangalia mdomo ulishabadilika kwa sababu ya pombe kali. Gongo nimekunywa. Ile pombe kamati ya chini huku Mbeya haipo, ila Tunduma ipo. Ile pombe kabla hujanywa, muuzaji anafunga kamba kwenye msuruali. Hiki nikisema hivi wale wanywaji wa zamani wanaelewa. Hata saa hizi Morogoro zipo. Ile pombe inaitwa kamati ya chini. Siku hizi kuna vijana wanavaa nguo zimebana chini zinaitwa kamati ya chini. Hawata hata wajui zimetoka wapi. Zile nguo jina la kamati ya chini limetoka kwenye pombe. Ile pombe inaitwa kamati ya chini. Kabla hujanywa, ukienda kwenye kikao, walevi wananielewa nikisema kikao, nyinyi hamjui wengine. Nikisema kikao ni vilabu vya pombe vile umiza makalio, mnakaa kwenye mapanzi, ndio vinaitwa vikao. Sasa ukienda kwenye kikao cha mama muuza kamati ya chini, ukishaingia anakuuliza unataka uraka, ulanzi, kamati ya chini, unasema kamati ya chini. Anaingia kwenye ndoo, amejaza kamba kwenye ndoo, anatoka na kamba, anakuja kukamatia chini, anafunga suruali huku, anafunga na huku. Ile pombe ina kawaida, ukinywa haitaki ikae na kitu kingine tumboni. Kama ulikunywa maji inayachomoa, kama ulikula chakula inakichomoa. Sasa vikichomoka viwage vya kwako kwenye suruali yako, kwa muuzaji anakufunga kamba. Hizo zote tumekunywa Bwana Yesu anakuzuri. Mjomba wangu yuko hapa, ukamuuliza dada yako, ukamuuliza mjomba wangu yuko. Yaani nimekunywa pombe za kila aina, leo sinywi pombe Bwana tena, nimekunywa damu ya Yesu, imeleta mabadiliko, imeleta uzima.